Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana. Yes bwana, mambo vipi mtazamaji wa Matukio Online TV? Mimi napenda kusema kwamba siku zote ukweli wanaujua watu ambao wapo karibu na mtu husika, na hilo amekuja kulizungumzia leo hii Juma Lokole, na yeye anasema kwamba nyinyi mnaoendelea kuongea endeleeni kuongea, kwa sababu yeye ndo anayejua au wao ndo wanaojua kiasi gani kwamba Diamond Platnumz amekuwa akiendelea kuwasiliana kwa ukaribu kabisa na mzazi mwenza Zari the Boss Lady. Anakwambia kwamba sisi ndo tunaona message, na wakati mwingi tumekuwa tukiona Diamond Platnumz akiendeleza mahusiano yake na mwanamama huyo. Si maneno yangu, ni mtu wa karibu wa Diamond Platnumz Juma Lokole amelizungumzia hilo. Bwana, ukweli ndo huo, na watu wamekuwa wakiongea vitu vingi zaidi, lakini mwisho wa siku wengine wamekuwa wakikosa ustaarabu na kuanza kutoa matusi, lakini sisi tunakuletea kitu ambacho kipo na kitu ambacho kinaendelea. Kwa hivyo hatuwezi kuongea kitu ambacho hakina ukweli ndani yake. Bwana, swala la mtu mzima Nasibu Abdul Diamond Platnumz, nguli huyu wa Bongo Flava hapa nchini Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania, mimi napenda kumuita Simba, lakini wengine wamekuwa wakimuita Diamond Platnumz, wengine wakimuita Nasibu Abdul na wengine wakimuita a boy from Tandale, kwa sababu Simba ndiyo jina ambalo linamtambulisha yeye katika kazi yake ya muziki, na amekuwa akifanya poa zaidi na amekuwa akichakaza pale ambapo anaingia au anafanya swala lake zima la muziki. Unahisi ni kwa nini Diamond Platnumz mpaka sasa hii amekuwa akiendelea kuto kutulia na mwanamke mmoja? Kwa sababu tumekwisha ona amepata wanawake takriban watatu ambao wameweza kuzaa watoto naye. Kwa hivyo tumeona Zari the Boss Lady ambaye alifanikiwa kupata watoto wawili na Diamond Platnumz, lakini Hamisa Mobetto ambaye alifanikiwa kupata mtoto mmoja, bila kumsahau huyu anaitwa Tanasha Donna, ambaye Tanasha kiukweli ni mwanamke ambaye alikuja na watu wengi wakawa wameongelea maneno mengi zaidi kwamba huenda Tanasha ndiye mwanamke ambaye alikuwa akisubiriwa katika ndoto za mtu mzima Nasibu Abdul Diamond Platnumz, lakini mwisho wa siku kila kitu kilienda vile ambavyo wao walikuwa wamepanga. Watu walikuja kufunguka mengi zaidi na kusema kwamba Diamond Platnumz huyo mwanamke hawaendani naye kwa sababu ni mwanamke ambaye amekwenda kwa ajili ya maslahi, na hayo mambo yalianza kuzungumziwa hata kabla ya penzi la Diamond Platnumz na Tanasha kuvunjika. Lakini watu kama unavyojua siku zote wanakwambia humwekei mtu bando, waliendelea kushusha maneno mengi zaidi, lakini siku zote mimi nimekuwa nikisema lisemwalo lipo na kama halipo laja, kwa sababu hata taarifa za kuvunjika kwa penzi hilo zilianza kabla ya swala zima kutoka nje, na kitu ambacho kilikuwa kikifanya kucheleweshwa kwa swala kama hilo ni kutokana na usiri au ukimya ambao amekuwa nao mwanamama huyo Tanasha Donna ambaye amefanikiwa kupata mtoto mmoja Nasibu Junior JR. Kwa hivyo watu walikuwa wakizungumza mengi, lakini mwisho wa siku ukweli ulikuja kujulikana, kwa sababu wanakwambia wakati haujawahi kufeli hata siku moja, na wakati ukifika kila kitu unajua. Swala kubwa ni kuhusiana na Zari the Boss Lady, amekuwa akiendelea kuonesha moja kwa moja mapenzi ya wazi wazi na nguli huyu wa Bongo Flava hapa nchini Tanzania, lakini bila kusahau si kwa upande wa Zari tu, hata Diamond Platnumz mwenyewe amekuwa akionyesha mapenzi yake ya dhati kwa mwanamama huyo, mama wa watoto watano, huku wawili wakiwa ni watoto wa Diamond Platnumz. Kwa hivyo unaweza ukagundua kabisa kwamba wawili hao huenda kuna kitu ambacho wanaona kwa katika kipindi cha mahusiano yao walikuwa hawajakimalizia, na hivyo ni sasa ni wakati mzuri zaidi wa wao kurudiana. Na mimi napenda kile kitu ambacho wangeweza kukifanya ili waweze kutulia na kuweza kulea familia yao, kwa sababu kiukweli familia wakati mwingine ni vyema ilelewe na upande wote, baba na mama, ingali tu wapo basi bila shaka wala kuwa na matatizo yoyote wanapaswa kufanya hivyo. Imagine kwamba Diamond Platnumz leo hii anavyozungumza kila kitu au kila siku huzungumzia swala lake kwamba yeye amepata malezi ya upande mmoja, kwa maana upande wa mama, na kuna matatizo ambayo yapo ndani ya familia hiyo kwa sababu zilizopo nje ya uwezo wetu sisi hatuwezi kujua, lakini kwa nini yeye aweze kuwatendea vivyo hivyo watoto wake? Kwa hivyo unaweza ukagundua si jambo zuri. Ukifuatilia pia yeye ana wanawake watatu, wanawake watatu ambaye ni Mama Tiffah, pia vile vile ni Mama Nasibu Junior JR, lakini pia Mama Dailani ambaye ni Hamisa Mobetto. Kwa hivyo yeye ana jukumu la kuona ni wapi anaweza akaenda kutulia, sisi hatuwezi kumpangia. Lakini watu na mashabiki wake wengi zaidi wamekuwa wakipenda sana swala zima la mahusiano ya Diamond Platnumz pamoja na bidada Zari the Boss Lady aweze kurudia, kwa sababu ndio wanaamini Zari ni mwanamke ambaye aliweza kumcontrol kiu vizuri zaidi Diamond Platnumz. Pia vile vile kwenye masuala mazima ya kazi zake alikuwa akifanya poa ukilinganisha na wale wote. Siku zote ukweli haujifichi, watu wanavyozungumza basi amini kwamba kuna kitu ndani yake, hawawezi tu kuanza kumpangia kwamba bwana wewe katulia na mwanamke huyu, lakini wanakupangia kwa yule ambaye wanaona kabisa kulikuwa kuna kitu ambacho unakifanya ni kizuri, tofauti na pale ambapo ulikuwa na watu wengine. Nini maoni yako? Unaweza ukadrop comment yako sehemu ya comment section, utakometisha kinoma noma. Lakini kwa bado huja subscribe Matukio Online TV, unaweza ukafanya hivyo na kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Asante sana.